Asifiwe. Na Bwana ni mwema wakati wote. Siku ya leo tukajifunze somo nyeti sana, somo ambalo litakwenda kubadilisha mtazamo wako. Somo linasema ombi lenye nguvu. Ombi lenye nguvu. Kabla hatujaanza somo letu, tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa neema yako ambayo unatupatia kila siku, kutuwezesha na kutupa hekima ya kuweza kuyajua maandiko yako. Tufunulie Bwana siri yako tupate kuijua. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Siku ya leo tunaangalia ombi lenye nguvu. Tunaposema ombi lenye nguvu, maana yake limejengwa na vitu fulani, ndio maana likaitwa ombi lenye nguvu. Twende moja kwa moja kwenye muktadha au dhumuni la somo. Ombi lenye nguvu ni ombi la namna gani? Ombi lenye nguvu ni ombi ambalo limesindikizwa na ahadi, limesindikizwa na neno la Mungu ndani yake. Kwa hiyo ombi lenye nguvu ni ile ombi ambalo limechangamana na ukweli na likasindikizwa na ahadi ya Mungu ndani yake. Ombi hili hakika litakuwa ni ombi lililokamilika na lenye nguvu kubwa. Mfano mzuri, watoto wako wamekuja kwako, kila mmoja akatoa hoja zake. Huyu anaomba pipi, huyu mwingine anaomba daftari ili akasome. Moja kwa moja ombi lenye nguvu litakuwa ombi la huyu ambaye ameomba daftari ili akasome. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo baba anavitaka kwa mtoto wake. Kwa hiyo moja kwa moja baba mwenye akili atatimiza ombi la huyu ambaye ameomba kitu cha msingi sana, ambaye ameleta hoja nzito na yenye maana sana. Ndio maana ya ombi lenye nguvu. Kwa hiyo kuna maombi yetu mengine waga ni dhaifu dhaifu, sababu ndani yake hayana neno la Mungu. Paulo anasema nitaomba kwa roho na kwa akili pia. Kwa hiyo katika kuomba inahitajika pia hekima ya kuomba. Ndiyo maana Paulo anasema sijui kuomba, ila Roho ndiye ambaye anatusaidia hata namna ya kuomba. Kuna muda tunaomba vitu vya ajabu sana. Tunaomba vitu vya ajabu sana ambavyo Mungu akiangalia anaona kabisa hapa hakuna hoja. Kwa hiyo ombi lenye nguvu ni ombi ambalo limesindikizwa na neno. Kwa hiyo maombi na neno ni vitu ambavyo vinaenda sambamba, vikichanganyikana vinatoa kitu chenye nguvu. Katika somo lililopita niliwaambia kwamba unapoona na imewekwa katikati ya maneno, basi ujue haya maneno yanafuatana. Mfano wali na maharage. Wali na maharage vinapochanganyikana pamoja vinatengeneza ladha nzuri, vinatengeneza kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini kimoja kinapokosekana kunakuwa kuna udhaifu fulani. Vivyo hivyo katika maombi, neno linapokosekana maombi yanakosa ladha yake. Lakini vinapochanganyikana ombi linakuwa na ladha nzuri sana. Kwa hiyo hivi vitu vinafuatana. Unapokuwa mtu wa neno, ya kupasa kuwa mtu wa maombi pia. Hebu tuangalie ombi la mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo miongoni mwa watu katika Biblia ambao ukisoma stori zao Utajifunza vitu vikubwa sana. Yakobo anafika mahali anaogopa. Anamwogopa Esau kwa sababu ya kile kitendo alichokifanya nyuma. Yakobo anaona kimbilio lake la mwisho ni Mungu. Japokuwa ana maaskari wengi, ana watu wengi, lakini kimbilio lake la mwisho ni Mungu. Yakobo anaomba, anasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Tunaona Yakobo anaanza ombi lake kwa kumpa Mungu utukufu. Kisha anafuata kwa kuanza kuzitamka ahadi za Mungu. Anasema, Mungu uliyeniambia, rudi, rudi uende kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Anaanza kuzitamka ahadi za Mungu. Kisha anasema, mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zako na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo wa Yordani kwa fimbo moja tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Kisha hapa anaelezea mibaraka ya Mungu, unyenyekevu. Ombi zuri pia ni ombi lenye unyenyekevu. Anaonyesha kwamba yeye kwa Mungu hakustahili. Hapa ndipo anaionyesha tabia ya Mungu ya mwingi wa neema. Yakobo anaielezea neema ya Mungu katika namna ya ajabu, jinsi neema ya Mungu ilivyogusa maisha yake. Anasema, nilivuka Yordani na fimbo moja, sasa hivi na matuo mawili. Sikustahili, lakini Bwana kwa neema yako ulinibariki kabisa. Ndugu zangu, maombi yako yawe na unyenyekevu, yampe Mungu utukufu. Onyesha neema ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu anapokubariki, rudisha utukufu. Usijione kwamba ni kwa nguvu zako. Hapana. Pasipo Mungu huwezi kupata hata mia, hata chakula. Pasipo Mungu huwezi ukapata. Tunakumbuka kina Petro na Yakobo walizunguka jioni nzima katika bahari, hawakupata hata samaki huyo mmoja. Kwa hiyo pasipo Mungu huwezi ukapata mteja hata mmoja kwenye biashara yako. Yakobo anaeleza neema ya Mungu. Kisha anasema, uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namuogopa, asije akanipiga na mama pamoja na wana. Katikati ya ombi Yakobo anaongeza ukweli ndani yake. Siku zote Mungu anapendezwa na watu wa kweli. Ili ombi lako liwe na nguvu, lazima liwe na ukweli ndani yake. Yakobo anaeleza kilicho ndani ya moyo wake kwamba anaogopa. Anaomba msaada kwa Mungu kwamba Bwana, hapa kiukweli nimechemka, ninaogopa. Kinachowakosti wengi, hatumwambii Mungu ukweli. Na Mungu anazichunguza mioyo na kujua kila aina ya siri. Kwa hiyo hakuna neno linalofichika mbele ya Mungu. Ikifikia mahali umeogopa, mwambie Mungu, nimeogopa, nisaidie. Ukifikia mahali unaona mashaka, mwambie Mungu, hapa ninaona mashaka. Mimi hii nimeitumia sana na inafanya kazi vizuri sana. Kuna wakati naogopa, namwambia Bwana, hapa nimeogopa, nisaidie, nionyeshe utukufu wako. Yakobo anaweka ukweli, hajigambi, anaweka ukweli. Kuna wengine mnajigamba mpaka mbele ya Mungu. Usijigambe mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu ni mahali pa kubwaga na kumimina moyo wako. Usijibwage, usije ukaanza kujitapa mbele ya Mungu kwamba Bwana siogopi. Acha hizo, mwambie Mungu ukweli. Yakobo anasema, nawe ulisema hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi. Yakobo Nachokipenda kwa Yakobo, mtu huyu alitembea na ahadi za Mungu, amezihifadhi kwelikweli. Ndugu zangu, neno la Mungu ndilo litakalo kuokoa wewe. Mungu hawezi akafanya kitu ambacho hajakisema, na Mungu hutimiza yale ambayo ameyasema. Kama moyoni mwako hakuna neno la Mungu, hakuna kitu Mungu atafanya, maana hakuna neno lake ndani yako.